Kuna voice note ilisambaa kidogo, watu walikuwa wanamuhusisha na star huyu Official Nai, kuwa kuna moja mbili tatu zilienda zikarudi, lakini maneno yakawa ni mengi sana.
Mm. Official naye.
Shaelewa bwana eh?
Mm.
Sasa pale katika ile sauti kuna baadhi ya watu walikuwa watuhumiwa pale, mmoja wapo ni kaka yetu Fred Vunjabei.
Mm. Mm. Mm.
Ilisemekana kuwa alikuwa anahusishwa na mahusiano na baadhi ya mastaa hapa Bongo.
Mm. Mm.
Sasa jana alifanya mahojiano na waandishi wa habari Fred Vunjabei, na mwenyewe akaweka wazi na akasema kwamba hao watu ambao anahusishwa nao kutoka kimahusiano hajawahi kukutana nao, na kwanza ndo anawasikia tu katika mitandao ya kijamii kama ambavyo ameripoti hiyo mitandao, na hajawahi hata kuzungumza nao.
Mm. Nani Freddy? Eh. Mm. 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 Sema naye ile zile sauti zimemuumbua zile.
Sasa huwezi jua, ushahidi huwezi kuwa nao kwa sababu sasa hivi kuna vitu vinaitwa AS, akili mnemba kwa Kiswahili.
AI. Mm. Sasa basi ajitokeze naye pia kanushe.
Hivyo vipo. Sasa atazungumza akifika wakati atazungumza. Sasa tumsikilize Fred Vunjabei.
Eh. Maana saizi.
Unajua mimi nishawahi kusingiziwa sana kwenye mitandao. Nishaambiwa nimetembea na wasichana au wanawake ambao sijawahi hata kuwaona. Kwa hiyo naamini ile voice note ilikuwa imemuumiza naye, either ni yeye ama sio yeye. Na hiyo voice note kiukweli mimi sijaizingatia, sijaisikiliza kiundani, ila najua ipo. Tume na watu wawili watatu. Nilikuwa nasubiri tukio liishe nifanye kazi ya ziada ya kujua ni yeye au sio yeye, ila nilisikiliza sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa inihusu, ambao nadhani kwenye peji ya Mange ilitiwa ya kwanza.
Okay.
Isikiliza, sikutajwa kabisa, lakini ninavyomfahamu naye sio kwa sana kiasi ninachomfahamu naye. Ambaye niseme asilimia ngapi ni yeye, nitasema asilimia 80, 20 sina uhakika.